Leseni 0009/2014 Mheshimiwa Rais aliitoa na kuikabidhi kwa kikundi cha Songwe Gold Family. Leseni hii ina taarifa za kijiolojia ambazo alikuwa anasema Dr. Mafwenga pale, ndio ambao baadaye kupitia utaratibu wa JOC unaweza kuifloat katika New York Stock Exchange au AXC popote kule kwa ajili ya kuweza kuraise mitaji. Ni taarifa rasmi kabisa ambazo ziko zinafahamika. Ndio maana imekuwa rahisi kwa benki ya CRDB kufanya hivi. Sasa nafahamu itakuwa ni pia ya wachimbaji wengine kupitia katika utaratibu huu. Nimemwambia na watu wengine pia wa kutoka benki yako, tutafute namna nzuri, ya hawa wachimbaji wengine kupitia utaratibu mzuri waingie kwenye kukopeshwa. Inawezekana, mmeshafungua njia. Mheshimiwa Bina hapa atakuja kusema hawa wenyewe wana uwezo wa kukopeshana bilioni 1 paperless, yani bila kuandikishana, bila ndo utaratibu wa maisha yao wanaofanya kule wachimbaji wadogo. Sasa benki nyinyi mna sehemu ndogo sana tu, nendeni mkaustadi ule mfumo wao, boresheni kidogo, wakopesheke hawa, tija itakuwa ni kubwa sana, tija itakuwa ni kubwa sana. Na naamini chini ya usimamizi wenu CRDB ili mtakwenda kulifanya na jambo hili litatokea. Baada ya kuyasema hayo, naomba nitamke kwa furaha kubwa kabisa kwamba siku hii ya leo nipo tayari kushuhudia utiaji wa saini wa makubaliano kati ya benki ya CRDB na Tume ya Madini na wachimbaji wadogo.
Tunasema ni kwa nini leo ni muhimu? Ni kwa nini leo ni muhimu? Sisi kwetu leo hii tunaweka historia kama benki ya CRDB na katika sekta ya madini nchini, kwa sababu mpango tunaozindua huu, mpango maalum wa uwezeshaji wachimbaji wadogo wa madini, ni mpango unaolenga kuleta mapinduzi ya kweli katika uchimbaji mdogo na kuufanya uwe wa kisasa, wenye tija na unaochangia kikamilifu uchumi wa taifa.